Uelewa nini kinafuata, na tumesikia jana kwamba wale watu waliomba chakula, lakini pia atatuelezea kwa mtazamo wake kisheria hawa watu wanastahili kupewa chakula ama hawastahili. Hamza Jabiri ni mwanasheria nguli kutoka Avis Legal, anatufungua mengi zaidi kuhusiana na hili swala kwa upande wake. Jina langu naitwa Almanus Mwasenga, nikualike kuanzia muda huu mpaka pale tutakapokuambia bye bye. Karibu Mr. Hamza, ambaye kwa mtu ambaye hakufahamu aweze kutambua kwa kujitambulisha na tuanze moja kwa moja kwa kile ambacho tumekilenga kwa siku hii leo.
Kama ulivyosema, kwa majina mimi naitwa Hamza Jabir, mimi ni wakili wa hapa Avis Legal. Mimi niseme tu kwamba kitu ambacho kimetokea, wale vijana ambao wanashutumiwa kwa ajili ya ubakaji, nafikiri tumeona wote kwenye TV, tumeona kwenye mitandao ya kijamii, lakini mimi niseme tu kwamba sheria zetu za Tanzania, kuna utaratibu ambao upo umewekwa kisheria, ambao wenyewe utaratibu unataka kwamba watu wafikishwe mahakamani pale wa uchunguzi unapokuwa tayari umefanyaje, umekamilika. Sasa tuliwaona walifikishwa mahakamani pale Dodoma, na kama unavyosema ndugu mwandishi kwamba walikana mashtaka. Watanzania wanatakiwa waelewe tu kwamba ni kitu cha kawaida mahakamani. Kwanza waelewe, ni kitu cha kawaida mahakamani watu kukana mashtaka. Kuna watu ambao aidha wanashauriwa vizuri na wale watu wanaowakilisha, ili tu kuondoa usumbufu wa mahakama, kuondoa kucheleweshwa kwa mashauri, kwa sababu mashauri kama haya huwaga yanachukua muda mrefu, lakini kuna mengine ambayo hayachukui muda mrefu, yanawekewa session maalum. Sasa inapokuwa wameenda mahakamani, kinachoangaliwa ni kitu kimoja kinaitwa plea taking. Pale wanapokuwa wanachukua maelezo yao kwa muda wa kwanza, maana yake ni kwamba wanasomewa mashtaka yao, na inategemea kuna kuwa na count ngapi. Count ni zile mashtaka, orodha ya mashtaka ambayo mtu anasomewa. Mtu akifanya kosa, Watanzania wanatakiwa waelewe, anakuwa anasomewa mashtaka yake mbele ya mahakama, na mahakama inampa mtu ule, ni haki yake kuweza kukubali kosa ambalo amesomewa au kulikubali. Kuna vitu viwili hapa. Anaweza akakubali kwamba ametenda kosa, lakini anaweza akakataa, na vyote vipo kisheria. Maana ni kwamba akikubali, mahakama sasa itaona jinsi gani ya kufanya kuweza kulimaliza ili shauri kwa haraka, na inategemea muda mwingine kwa nini huyu mtu amekubali, na mahakama nayo ina consider vitu vingi, ina mamlaka hiyo ya kufanya. Lakini mtu kama huyu ambao Watanzania wengi wameona kwenye platform mbalimbali za social media vile vitendo ambavyo wanashutumiwa hao watu, wao kama wao Watanzania ni haki yao kusema vile, kwa sababu hawajui sheria. Lakini mimi nitumie tu fursa hii kuambia kwamba kilichotokea mahakamani ni utaratibu tu wa kawaida. Na wao wameshakataa, lakini upande wa mashtaka wao wana vielelezo na wana mashahidi. Maanake utaratibu wa kawaida sasa wa kesi kama hizi za jinai unafuatwa, kuita mashahidi, kuleta vielelezo ambao ni ushahidi mahakamani, basi mpaka pale ambapo mahakama itakuwa imejiridhisha. Na kwa sababu haya mashtaka ni kwa sababu ni criminal, ni jinai, na kuna kitu kinaitwa beyond reasonable doubt. Beyond reasonable doubt maana yake ni kwamba ule ushahidi unatakiwa usiwe na mashaka yoyote. Sasa kwa sababu ushahidi upo na watu wapo, wataitwa, watakuja mahakamani kwa upande wa waendesha mashtaka ndio mashahidi wao. Baada ya hapo mahakama itakuwa tayari sasa kutoa maamuzi yake baada ya kupata vielelezo mbalimbali, fakti mbalimbali, mashahidi mbalimbali dhidi ya hawa watu wanaotuhumiwa. Kwa sasa ukiangalia katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ukienda ibara ya 16 kama sikosei, ukiangalia ibara ya 16, ibara ndogo ya 6b, ukiangalia iko wazi tu kwamba mtu yoyote anakuwa innocence before proved guilt. Yaani anakuwa bado ana haki yake ya msingi, na yale ndio maana nasema ni tuhuma tu, bado hajatiwa hatiani. Sasa anayetia hatiani ni nani? Ndio maana sheria iko ikaanzisha chombo ambacho ni mahakama. Sasa mahakama ndiyo taasisi au muhimili wa mwisho ambao utatupa jibu kwamba wale watu wametenda kosa au hawajatenda kosa.
Ingawa Watanzania wenyewe wameshaona na wameshatoa hukumu zao kwamba wale watu wamefanya makosa, wote tumeona, lakini chombo ambacho kimepewa mamlaka, kimekasimiwa, ndicho kitatoa maamuzi. Niende mbali zaidi, maamuzi ya mahakama wa Tanzania watakaoyaelewa, muda mwingine kuna utaratibu tu wa kawaida ambao upo unatakiwa kufuatwa na watu, kwa mfano waendesha mashtaka, kwa mfano wapelelezi, jinsi ya kuwakamata wale watu. Hizi zote ni procedure na haya mambo yote ya kisheria. Kama miongoni mwa vitu hivi ikatokea kuna mistake imefanyika, basi Watanzania wanaweza wakawa shocked kwamba watu hawa wakaachiwa huru. Sisemi kwamba watu hawa wataachiwa huru, ila najaribu kuonyesha utaratibu wa kimahakama. Unaangalia vitu vingi, hawaangalii tu ile video kwamba kweli wametenda. Je, baada ya kutenda hivi vitu hawa watu walikamatwa vipi? Wakati wanachukuliwa maelezo walichukuliwa namna gani? Lakini toka siku wamekamatwa mpaka siku wanachukuliwa maelezo, muda gani ulitumika? Sasa kuna vitu vingi hapa vya kuangalia, na sisi tunaita hizi ni technicality. Kwa mazingira hayo, mahakama sasa ndio itakuja na finding ya mwisho kwamba hawa watu watiwe hatiani au waachiwe huru. Nafikiri ni hayo.